Tunayo heshima kubwa sisi mkoa wetu wa Tabora kuwa wenyeji wa maadhimisho ya Siku ya Ushirika Duniani ambapo kitaifa itafanyika hapa mkoani kwetu kuanzia tarehe 26 mwezi wa 6 mpaka itakapofika kilele chake tarehe 1 mwezi wa Julai mwaka 2023. Maadhimisho haya ya Siku ya Ushirika Duniani yanaenda na kauli mbiu isemayo ushirika kwa maendeleo endelevu. Hii ni nafasi adhimu na hadimu ya kufahamu ushirika, kuonyesha bidhaa zetu, kazi zetu, lakini zaidi kuenzi ushirika ili kusogeza mbele ajenda ya Jumuiya ya Kimataifa ya Umoja wa Mataifa mwaka 2023 ya kufikia maendeleo endelevu, yani Sustainable Development Goals. Na malengo haya yamejielekeza katika kila sekta na kila tasnia ikiwemo sisi wa ushirika. Kwa hivyo maonyesho haya pia yataambatana na shughuli mbalimbali kama vile makongamano, utoaji wa zawadi, uchangiaji wa damu, upimaji wa vifaa wa afya zetu, lakini shindano la insha, sanaa, burudani na michezo mbalimbali. Haya yote yatafanyika pale katika viwanja vyetu vya Nane Nane vilivyopo Ipuli mkoani Tabora. Naomba sana wananchi wa Tabora, kama ilivyo kawaida yetu, sisi ni wakarimu, sisi tunapenda wageni, na sisi kama siku zote tunavyosema hatuna jambo dogo. Tujitokeze kwa wingi sana. Kuna fursa nyingi ya kuelewa madhumuni na faida za ushirika, lakini vile vile kuna fursa nyingi ya kuona yaliyofanyika kupitia vyama hivi vya ushirika, vyama vikuu vya ushirika, lakini hata vyama vidogo, vyama vya msingi vya ushirika. Wengi wamefanikiwa, lakini vile vile tutaona taasisi zinazofanya kazi na ushirika ikiwemo chuo chetu cha ushirika cha Moshi, lakini wenzetu wanaoshirika masuala ya ukaguzi wa ushirika, wanaoshiriki katika masuala ya stakabadhi ghalani, lakini makampuni yanayofanya kazi na ushirika ikiwemo makampuni ya tumbaku, ya pamba na makampuni mengine. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitokeze kwa wingi sana, na mgeni rasmi katika kilele cha Siku ya Ushirika Tanzania tunamtegemea atakuwa ni Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo naomba sana wadau wote wa ushirika tuendelee kutoa michango ya hali na mali ili kufanikisha na kuiheshimisha siku hii ya muhimu sana kwa mkoa wetu wa Tabora, kwani shughuli zetu nyingi tunazifanya kupitia ushirika, ikiwemo kilimo chetu cha tumbaku, kilimo cha pamba, lakini hata uzalishaji wetu wa masuala ya nyuki na asali. Nawashukuru sana sana wenzetu wa shirikisho la vyama vya ushirika kwa mchango wao mkubwa na kuendesha shughuli hii, lakini pia vile vile nashukuru sana kamati hii ya maandalizi ikiongozwa na Kanali Mwanaisha ambaye Mwanaide Aisha ambaye pia ni kanali kutoka Ngome na yeye pia ni mwenyekiti wa ushirika, chama cha ushirika cha Ngome, na wataalamu wote. Namshukuru sana mrajisi msaidizi wetu wa mkoa na timu yetu ya ofisi ya katibu tawala mkoa kiongozwa na Bwana Kaijage, lakini na nyinyi wanahabari, maanake jana tulikuwa na kikao cha wadau, tumeshiriki pamoja, tumejipanga ili kuhakikisha maadhimisho hayo yanafanyika katika viwango vya juu. Baada ya kusema hayo, nizidi tena kuwashukuru na kuwakaribisha wote nikisema ushirika kwa maendeleo endelevu. Ushirika
kwa maendeleo endelevu.
Ushirika Rais Samia oye!
kwa maendeleo endelevu. Oye!
Asanteni sana.